Twende moja kwa moja Taita Taveta. Nilikwambia nitawakaba koo mpaka watupatie majibu, kwa sababu ule uwanja wa Voi fedha zimetolewa kibao tu mno. Uwanja mpaka leo hawajatengezwa ule wa Voi, na uwanja ule wa Wundanyi pia ndio shughuli zimeanza sasa. Sasa leo baada jana kupata yale malalamishi, leo tunakwenda kwake moja kwa moja waziri wa michezo katika kaunti ya Taita Taveta Bwana Laban Mwashigadi aliyezungumza na Hezron Kimani, ripota wetu kutoka Voi. Pata majibu mwenyewe.
Naam, asante sana kutoka studio. Kwa hivi sasa niko moja kwa moja kutoka uwanja wa Danson Mwanyumba hapa Wundanyi katika kaunti hii ya Taita Taveta, na kwa muda vijana katika kaunti hii wamekuwa wakilalamika pengine ama wakiwa wanadukuduku kwamba itakuwaje katika sekta nzima ya michezo kwa ajili ya kukuza vipawa vyao, hasa wale ambao ni wasakataji dimba ama mpira wa mguu. Lakini nafikiri wataweza kupata majibu katika mazungumzo haya, ambapo hivi leo nimepata fursa ya kipekee ya kuweza kuzungumza na waziri katika sekta ya michezo na vijana katika kaunti hii ya Taita Taveta, Mheshimiwa Laban Mwashigadi. Na hivi sasa wacha niungane naye moja kwa moja hapa aweze kutuelezea zaidi kuhusiana na kiwanja hiki cha Wundanyi Danson Mwanyumba na pengine pia sekta nzima hii ya michezo, hali iko vipi ya viwanja katika pia sehemu zingine za kaunti hii ya Taita Taveta. Karibu sana bwana waziri.
Mimi kwa majina naitwa Laban Mwashigadi. Laban Mwashigadi huyu ni waziri wa vijana, waziri wa michezo, jinsia na utamaduni na huduma za jamii, na ni waziri wa kaunti hii ya Taita Taveta. Na leo hivi tuko hapa ni uwanja wa Danson Mwanyumba Stadium mjini Wundanyi, na ni baadhi ya zile uwanja ambazo tunazitengeneza. Kama vile mnavyojua, gavana wetu Granton Samboja swala hili la michezo na kukuza vipawa amelivalia njuga kwa muda mrefu, na ndio maana tukaamua kutengeneza uwanja huu. Lakini hivi tuko na bahati kwa sababu tuko na timu mbili ambazo zimeomba kutumia uwanja huu kama uwanja wao wa mechi za nyumbani, na hizo timu ni Mwatate United, vijana wetu hapa nyumbani, na pia juzi juzi Mheshimiwa Eli Kalekwa ambaye ndio rais mkuu wa Sofapaka alikuja hapa na pia akatuomba kwamba uwanja huu waweze kuutumia kwa mechi zao za nyumbani. Na nilikuwa nataka pia kuweka bayana kwamba uwanja huu haujanunuliwa na Sofapaka. Uwanja huu Sofapaka itautumia tu kuchezea mechi zao za nyumbani, kwa sababu vijana wakati mwingi wamekuwa wakiulizia, sasa hivi uwanja wetu umenunuliwa na Sofapaka, vijana wetu wa mtaani wataenda kuchezea wapi? Lakini ukweli ni kwamba hizo timu mbili zimekuja zikaomba tu uwanja tuutengeneze ili waweze kuutumia kuchezea zile mechi zao za nyumbani. Na hiyo nilikuwa nataka kusema ni bahati kubwa sana, kwa maana wakati timu zinakuja kama Sofapaka na zile timu zingine kubwa kubwa kama Gor Mahia zitakapokuja hapa kuchezea mechi wakati wa Premier League, basi tutakuwa na bahati kwa sababu wageni watakuwa ni wengi sana, na hawa wageni watakuja waishi hapa kwa kipindi cha wiki moja, wiki mbili, na watakuwa wametuachia pesa kwa sababu lazima watafute malazi na watafute vyakula hapa hapa Taita. Kwa sababu hiyo timu hizo zikija zikicheza itakuwa ni bahati kubwa sana, kwa sababu tutakuwa tunaziona sisi hapa kwetu live, na kiuchumi watakuwa wametupeleka juu, na labda kama mechi inaenda kuchezwa Saturday, siku mbili ama tatu kabla hiyo machi, tunaweza weka curtain raiser hapa Taita Taveta County, na curtain raiser itakuwa ni vijana wa mtaani wanacheza ili kwamba vipawa vyao vionekane. Kwa sababu hiyo ni bahati kubwa sana ambayo tumeipata kuhost timu kama Sofapaka na zile timu zingine hapa uga wa Danson Mwanyumba Stadium. Lakini pia ni vizuri tukumbuke kwamba si Mwanyumba Stadium peke yake hapa Wundanyi ambayo tunaifanyia ukarabati. Pia wale ambao wametembea pale maeneo ya Voi watakubaliana na mimi kwamba kuna mambo makubwa sana pale tunafanya. Tunaweka perimeter wall pale na pia tunaweka sitting terraces. Na si hiyo peke yake, tuko na uwanja wetu pale Ngerenyi tunaita High Altitude Training Camp. Ndugu zetu wale ambao ni wa riadha kama ndugu yetu wa hapa hapa Taita Taveta County ambaye ni Panuel Mkungo anafanya mambo yake pale Umarekani. Pia badala ya kuja hapa akitoka uwanja wa ndege aende kutrainia Iten na Eldoret, atakuwa anakuja na marafiki zake na wale wengine ambao wametoka sehemu zingine mbalimbali za Kenya waje wa train mambo ya athletics hapa hapa kwetu, ambaye ni mahali tunakuita Ngerenyi High Altitude Training Camp. Lakini tukirudi hapa uga wa Danson Mwanyumba Stadium, hapa ni mambo mengi sana kama vile mnaona inaendelea. Tunaweka sitting terraces upande huu na ule upande mwingine pia pale tunakuita Russia, tunaweka sitting terraces, na pia hapa kando kando tulikuwa tunasumbuliwa na maji, lakini sasa maji tumeyafikisha mwisho, manake tumeweka drainage na tayari kama vile mnaona drainage inajengwa. Na pia hii nyasi tunataka tu improve mpaka ile level ambayo itakuwa kama carpet. Kwa hivyo saizi mkiangalia vizuri mtaona nyasi zinaendelea kupandwa mahali ambapo haziko, na zile ambazo ni zile zinaitwa invasive species, ambazo zile species nzuri tunaingoa moja moja, alafu tupande ile nyasi ambayo inatakana. Pia perimeter wall tumemaliza kuweka, na pia tunaweka internal fence ambayo tumetumia hii waya ya kawaida ili kuweza kuseparate mashabiki na wale officials na timu wakati mechi itakapokuwa inaendelea. Hizi terraces zikija kuisha kabisa ndani ya kipindi cha mwezi mmoja zitakuwa zinatoshea watu wakiwa wameketi vizuri wakienjoy game takriban watu 1000. Na uwanja huu tumeutengea milioni 18 za kufanya kazi hiyo yote. Ingawaje tunasema hiyo pesa haitoshi kwa sababu tumejua vile viwanja vingine vya kule kwingine vimetumia karibu bilioni 1 na zaidi kama vile Bukhungu Stadium, lakini hii kwa sasa tumeitengea milioni 18. Lakini iwapo haitaisha, haitatoshea kwa ile kazi ambayo tunataka kufanya hapa, pia tulikuwa tunaomba wale wasanii walioko pale nje ambao wanaona ile kazi tunafanya na wako na roho ya uhuruma, basi waje waungane na sisi so that we can partner ili tuweze kufikisha huu uwanja mahali ambapo tunataka kufikisha kulingana na malengo yetu.
Naam, mpenzi mtazamaji, haya yamekuwa ni mazungumzo ya moja kwa moja na waziri wa michezo na vijana katika kaunti hii ya Taita Taveta, Laban Mwashighadi, ambaye ametueleza vyema kwa kina, kwa kirefu kuhusiana na swala zima la hali halisi ya viwanja na michezo katika kaunti hii ya Taita Taveta, na ameweza kutufahamisha kwamba kaunti ya Taita Taveta imeweza kuvalia njuga swala hili la kuhakikisha kwamba hadhi ya viwanja vyote vya kaunti hii hasa Wundanyi na pale Moi Stadium Voi vimeweza kupandishwa ngazi kuhakikisha kwamba vinafikia ngazi ya kitaifa ili tu kuweza kukuza vipawa vya vijana katika kaunti hii ya Taita Taveta. Naam, kutoka kwangu kwa sasa ni hayo tu. Mimi ni Hezron Kimari nikiripotia KTN News kutoka Wundanyi.
Asante sana, kazi nzuri kwake Hezron akifanya mahojiano na waziri wa michezo Laban Mwashighadi. Anasema ukibisha utafunguliwa, ukiomba utapewa, na sisi ndo kazi tunaifanya kwenye Zilizala Viwanjani. Manunguniko, watu walinungunika jana, wana michezo ikatuma, na leo majibu yale. Si unaona kazi imeanza na kazi itaendelea, itamalizika, ama sivyo tunarejea tena pale pale. Naam, sasa tuvuke ama tuenzetu majuu kule tupate taarifa za majuu. Marcus Rashford, mshambuliaji wa Manchester United, alianzisha